Haya sasa mambo yashakuwa mambo. Wema Sepetu ameona ngoja nisiendelee kukaa kimya. Bana, naona watu wamezidi sana kuniuliza maswali, wanazidi sana kujiuliza hivi huyo jamani nani? Sasa ngoja tu ni mposti moja kwa moja ili iwe rasmi, watu waweze kutambua kwamba huyu ndio kipenzi cha roho yangu na si jambo la kificho. Of course watu wengi sana wamekuwa wakitaka kufahamu kwamba Wema Sepetu yupo na nani kwenye mahusiano, na unafahamu kwamba hata kwenye posti zake mara atuambie kwamba amemiss kupendwa, mara aseme amemiss kichapo. Kwa hiyo watu wakawa wanafikiria kwamba mpaka Wema Sepetu aanze kuzungumzia mahusiano basi jua kwamba yupo kwenye mahusiano, sema tu anatuvunga vunga hapa na mambo yake hayo. Lakini watu wengine walikuwa wanaamini kwamba yuko single, ila ni wachache sana walikuwa hawaamini kama yuko single. Sasa Wema Sepetu ameona oho, mi mahusiano ya kuficha ficha jamani siyawezi. Na unafahamu nilikusogezea story nikakwambia, je, huyu ndiye mpenzi wa Wema Sepetu? Mara tu baada ya huyo jamaa anayejulikana kwa jina la Danzak kuonekana ameisevu picha ya Wema Sepetu kama wallpaper. Yaani ukifungua tu simu yake tapu na kutana na mrembo Wema Sepetu. Sasa inakuwaje? Ni namna gani vipi mtu kwenye simu yako kabisa personal unaweka wallpaper ya mdada? Ehe, na unajua kabisa ukiweka hapo ni kama yani imejieleza kabisa, kwa sababu sasa kama wewe una mahusiano yako mengine inakuwaje unamweka mtu ambaye hakuhusu katika maisha yako? Si mama yako, si mdogo wako, si ni nani, yani hivyo. Kwa hiyo mambo mengi sana yalisemeka, and of course ukaribu wa hawa watu umeanza muda mrefu kidogo, japokuwa tu ni mtu ambaye anaishi mbali, hatumuoni mara kwa mara na Wema Sepetu, ndio maana imekuwa si story ambayo inazungumzwa sana. Sasa Wema Sepetu alivyoona kila mmoja anajiuliza huyu ni nani, ni nini, naye akaamua tu moja kwa moja kumdondoshea kwenye Instagram page yake, kumweka pale pap, alafu hakuandika caption, amemposti tu pale jamaa, ila hajaandika chochote. Kwa hiyo hii imetafsiri ama imewaaminisha watu wengi sana kwamba huenda huyu ndiye mpenzi wa Wema Sepetu, ndiye roho ya Wema Sepetu. Jamani, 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 jamani. Hehe, watu wanajiuliza sasa itakuwaje hapa, mtoto atatokaje tokaje? Kwa sababu unapomwangalia Danzak ndio hivyo, na unafahamu Wema Sepetu akikutambulisha mtu wake basi jua kweli ni mtu. Yani huwa anachaguaga na hisi hata zile sura sura hivi huwa anazichagua, kwa sababu ukimtazama Danzak ana weupe fulani vya amazing, lakini pia kama ni handsome pia upo I mean. Sasa amemposti kupitia Instagram page yake na hakuandika chochote, na Danzak mwenyewe alikuja pale akacomment akasema kwamba tunataka caption, yani anasema kwamba anataka wafanye nini, anataka aandike caption, lakini Wema Sepetu yeye hakuandika chochote kile, huku Soudy Brown akisema official Shemela Danzak, then Danzak akareply akasema naam naam naam, shekha si upo. Kwa hiyo haya mambo bana, hata kama ukisema kwamba ni utani, ni washikaji, lakini mbona sasa anaelekea kwenda huko? Kwa sababu siku za hivi karibuni, ilikuwa ni kama wiki moja iliyopita, Danzak ndiye alitoka zake Oman kuja Bongo huku, na bila shaka hiki ni kipindi chake cha likizo. Kwa wewe ambaye haumfahamu Danzak, Danzak bana ni Mtanzania, asikutishe tu na huo weupe wake, sio ndevu ndevu zake hizo ukajua ni mtu wa nje, kwa sababu nimeona kuna wengine wanaanza kucomment wanasema kwa hiyo Wema Sepetu naye umeanza kuwakimbia wabongo na date na watu wa nje. Hapana, huyu ni mbongo pure kabisa, Mzanzibari, alizaliwa kule Zanzibari, lakini pia anajishughulisha na mambo ya usanii sanii, mziki mziki hapa Tanzania, na mara nyingi sana mara kwa mara anakuaga kule Oman kwa sababu ndiko anakofanya kazi ya upilot, yani rubani wa ndege. Kwa hiyo akiwa Oman kule huwa anafanya kazi hiyo, na akirudi Tanzania labda huwa ni kwa ajili ya kipindi cha likizo, na huwa anakitumia katika kazi zake za mziki na kuwa karibu sana na Wema Sepetu. Nakumbuka likizo yake iliyopita ile ya mwaka 2019 kitu kama hiko, ndo alipigaga picha na Wema Sepetu, watu wakawa wanasema huyu cheupe ni nani? Huyu ndiye ama tumtazamie ajaye? Watu wakapigia mstari wakasema huyu ndiye bana. Iweje wapige picha za mahaba kiasi hiko? Lakini Wema Sepetu pia hata Disemba ile ya tarehe 26 alimuisha akamwambia Boxing Day, huku akiitana mabebi. Kuna siku Wema aliposti picha akiwepo Danzak na Ezekiel pamoja na yeye, na wakawa wanakomentiana pale, baby so ulisema unalala sijui nini. Kwa Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea I say, kama wanakuambia kabisa kwamba kuna vitu vingine vinaonekana kabisa hata kama huwezi kusoma kilichoandikwa. Kwa hiyo wengi sana wamekuwa katika hali ya kuamini kutokana na namna ambavyo mazungumzo yao, conversation zao baina ya watu hawa wawili, Wema Sepetu pamoja na Danzek, hata kama ni washikaji, ndio kuwekwa wallpaper jamani kwenye simu ya jamaa. Bana, hayo mambo ya kizungu msiletee wabongo. Sisi wabongo bana huwa tunaangalia tu then caption tunamalizia wenyewe. Na hata Wema Sepetu alivyotoa hii picha, watu wakasema hakuna shida, we muweke tu hapo, lakini tunachokifahamu sisi ndo hiko hiko, kwa maana kwamba umeamua kumposti mpenzi wa roho yako ambaye ni Danzek. Sasa hapo umemuona kama tu huyu mbea maarufu huyu Sudi Brown amesema official Shemela. Sasa sisi ni nani mpaka tupinge? Wenda wewe unanisikiliza kwa unaujua ukweli kwamba huyu si mtu sahihi ama si mtu wake Wema Sepetu, sema tu ni watu ambao ni marafiki na urafiki umeelekea kuwa vile, sababu unaweza ukawa na ushikaji na mtu mpaka watu wakiwaona mnaonekana kama nini, mna date mambo kwenye mahusiano ambayo ni serious, kumbe sio. Huyo jamaa na boyfriend, I mean na girlfriend wake, na wewe pia unakuwa na boyfriend wako, na hao watu wenu ama boyfriend wako na girlfriend wako wanakuwa wanatambua kabisa kwamba huyu na yule ni washikaji. Kwa hata wakiwepo wakibebishana nini ni washikaji tu, sababu ni urafiki. Ila jamani kweli kabisa utakubali mpenzi wako abebishane na mtu eti kisa tu ni mshikaji? Ngumi lazima zitatembea. Kwa hiyo hapa kuna sintofahamu kidogo kati ya Danzek pamoja na Wema Sepetu, lakini katika haya acha tu ngoja tuamini kwamba hawa watu ni wapenzi bana, ila kama unafahamu ndani kwamba hawa watu si wapenzi, basi utaweka hapo comment yako uniambie, Mary we, hapana bana, hawa watu wana act tu, hawa watu kiki drama, ama hawa watu bana ni kweli wapo kwenye mahusiano. Kama kuna evidence basi utanipa hapo naye tutapita nayo, lakini ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa kwenye hii posti yake Wema Sepetu alivyomposti huyo handsome boy wake Danzek. Aha, likusomea hii hapa kutoka kwa Danzek mwenyewe alicomment akasema tunataka caption, yani anamwambia tunataka maneno hapo, usiweke tu picha yenyewe. Afu Wema Sepetu akamjibu akamwambia Danzek, WhatsApp inakuhusu mwanaume. Ina maana tayari kule alishamfuata WhatsApp, kuna mambo kadha wa kadha ya kuyaongea, unajua kama wapenzi kama marafiki. Sudi Brown akasema official Shemela. Danzek akamjibu akamwambia Sudi Brown, naam naam, Shekha si upo, alafu akacheka. Huyo hapa anaitwa Official Katotole alisema mkipata mtoto atakuwa mzuri. Na kweli maana ukimtazama Wema Sepetu afu kumwangalia jamaa, huyo hapa anasema umeshajiokotea zwazwa jingine tena jamani. Sasa mbona wapenzi wa Wema Sepetu mnawaita mazwazwa? Okay. Huyu mwingine akasema nani huyu madam? Mwingine akasema Mwenyezi Mungu awajalie heri inshallah. Huyu hapa anasema shemeji wa taifa. Huyu hapa mwingine alicomment akasema kujiona tu wallpaper ukaona umposti Wema, umposti Wema bana Wema Sepetu. Yani alikuwa anamwambia Wema Sepetu kujiona tu umeweka wallpaper ndo kamoja umalize kabisa uweze kumposti. Ehe. Mwingine hapa alikuja akasema lol boss, leo umetuweza kweli. Oh. Huyu anasema kwamba naona leo umemkumbuka ex, maisha haya. Huyu hapa mwingine alikuja akasema Wema Sepetu, ila usije mfungia mtoto wa watu, ni pilot anasubiriwa na abiria airport ujue. Mwingine alicomment akasema na uweke vizuri. Jamani jamani, anyway. Aha. Huyu hapa anasema kwamba hatimaye dada kapenda tena, maombi jamani, shemeji afanye mambo ya ndoa basi jamani. Wanasema afadhali jiji lianze kuchangamka jamani. Mwingine akacomment akasema Wema, hembu weka kapusheni. Huyu hapa anasema kaolewe basi Wema na wewe. Anasema maelezo please. Mwingine akaja hapa akasema Wema Sepetu umetisha lazizi, love you to the moon. Halalisheni basi Danzek tuangalie. Ehe, tuangalie life unaona. Huyu hapa anasema caption wapi sasa, hata hatuelewi jamani. Sasa mshaona kabisa hapo picha ya jamaa imekaa, alafu mnahitaji tena caption, caption gani? Huyu hapa anasema madamu, hebu tupe caption please. Ukikaa hapa my love ya Wema Sepetu watajiri. Jamani sijui maanisha kitu gani. Mwingine hapa alikuja akasema kwamba Shemela wetu wa taifa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wengi sana wamekuwa ni kama kitu ambacho wamekipenda sana kama Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano na huyu jamaa, kwa sababu wengine walikuwa wanamwambia Wema Sepetu bana, ushaanza kusema kwamba umemiss kipigo kutoka kwa Diamond, yote yeye vipigo kwako ni inakuwa yani Unapenda, yani unasikia raha fulani hivi ukitandikwa toka, nasema ina maana unataka urudiane na Diamond. Na story nyingi zilikuwa zinasema watu wanatuchezea kwa sababu haiwezekani kila mmoja aposti kwamba amemiss mwenzake, huenda wanapasha viporo. Haya, leo hii Wema Sepetu anatuonyesha picha hiyo hapo ya Danzak, lakini kuna ile posti ambayo inasambaa ya Danzak akiwa pale dukani kwa Nenga ama Billnass akinunua ile cover la simu, alafu tunakaona kakono ka Wema Sepetu pale kama ushikilia ama kamekumbatia mkono wa Danzak, alafu kwenye wallpaper ama simu ya jamaa Danzak inaonekana pale sura ya Wema Sepetu ama hivyo inaonekana picha ya Wema Sepetu. Sasa kama si mpenzie na kama ana mahusiano yake mengine inakuwaje? Na of course huu ni muda ambao tutaona mengi, kwa sababu kama Danzak amekuja Bongo, basi kama ameweza kwenda naye dukani hapo kwa Nenga, basi tuamini kwamba kila sehemu ataweza kuambatana naye. Yaani tukae tu mkao wa kupokea mapicha picha na mavideo mengi kutoka kwa hii couple ya Danzak pamoja na Wema Sepetu. Danzak, watu wanakuambia ufanye haraka, utoe mahali hapo. Usimsubirishe tena huyo Wema Sepetu. Labda pengine ukimwoa hata tumbo lake linaweza likafunguka na kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo Danzak akifanya mambo mambo hapo ili mashabiki wazidi kufurahi. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Wema Sepetu kuweka picha ya Danzak without caption? Hebu kama unaweza ukaweka hapo caption yako, yani imalizie hiyo picha ya Wema Sepetu hapo. Je, utaandika nini? Na maana kaiweka tu hivyo hivyo. Anyway, hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia. Mary Joseph.